Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baba, umetueleza kwamba wewe na mama Nasibu mlikutana Bujumbura. Sasa kutoka Bujumbura mpaka sasa hivi tunakuona hapa Masumbwe wilayani Kahama. Safari yako kutoka kule mpaka kufika hapa ilikuwaje na ni nini kilikutoa kule mpaka umekuja kuishi huku?
Mimi nilikuwa naishi nakaa Kigoma. Baada ya kutoka Kigoma nikahamia Masumbwe. Kutoka Masumbwe nikaenda kutafuta vyuma Bujumbura. Kibiashara tu. Kule ilikuwa biashara tu. Na ndio maana tulikutana kule. Sio kama nilikuwa naishi kule, hapana. Nilikuwa nakwenda kibiashara tu kutokea hapa kwenda Masumbwe, Bujumbura na kurudi hapa. Basi
Kipindi hicho mnakutana ukiwa unaenda kibiashara, tayari ulikuwa na mke mwingine au hukuwa na mwanamke mwingine tayari?
sikuwa na mwanamke wengine.
Kwa hiyo hawa watoto ambao unasema ni wadogo, wao ni wadogo kwa Nasibu.
Wadogo kwa Nasibu.
Kwa hiyo mtoto wako wa kwanza ni Nasibu
Mtoto wangu wa kwanza ni Mrisho.
Mrisho. Yeye yuko wapi na ana umri gani?
Ameshakuwa marehemu.
Oh, pole sana.
Ameniachia watoto wawili, niko nao wawili, niko nao hapa, nilikuwa na mmoja yuko hapa, lakini yeye yuko Bujumbura.
Huyu Mrisho yeye mama yake ulimzaa ndo huyu tuliyemuona hapa nyumbani au?
Hapana, hapana. Yeye ni mama yake ni mwingine, tushashana siku nyingi.
Kwa kutoka huyo marehemu Mrisho ndo anakuja Nasibu.
Ndio anakuja Nasibu yeye.
Kwa hapa una familia ya mke labda na watoto wangapi?
Na mke na watoto watu sita niko nao hapa.
Umetuambia kwamba kuna binti yako alikuwa anapata changamoto shuleni, wanamwambia kwamba yani wewe kaka yako ni staff unasoma na maskini. Hii changamoto wewe umewahi kuitatua kwa namna gani? Na amekueleza ni mara ngapi amekutana na mtihani kama huu?
Mimi mama mpaka amekimbia shule kwa sababu hiyo. Hiyo kumtukana mtoto nani dada yake Nasibu, dada yake Nasibu, dada yake Nasibu. Akaanza akakimia somo na akili yake sio nzuri.
Akili yake sio nzuri, anaumwa au?
Basi tu alikuwa anasema tena anasoma haviingii kichwani. Mtu akishamwambia hivyo
Wale watu wengine walijuaje kama ni dada yake Nasibu mpaka wakawa wanasema yeye ni dada yake Nasibu? Yani ina maana yeye ndo alikuwa anawaeleza kwamba Nasibu ni kaka yangu au tu, yani kuonekana kwake tu ndo anafanana na Nasibu mpaka watu wakawa wanasema hivyo?
baada ya yeye nani kuja yeye Diamond kuja kwenye uwanja na ndio ikajulikana kama yeye ndiye dada yake.
Aha. Ni kitu gani kilifanya ikajulikana?
Sasa alipiga simu kule kwamba mimi niende kule kwenye uwanja na mimi nikakataa. Kwa hiyo watu wengi wakajua, masomo nzima inafahamu hivyo.
Kwamba wewe ni baba yake Diamond.
Wanafahamu sana. Hivyo mkitoka hapa, mkifika barabara mnamjua babake na Nasibu, watakwambia tunamjua ni mzee Makame.
Jina la Nasibu ambalo analitumia kama Nasibu ni jina ambalo alipewa na baba yake ambaye mama amemkanusha. Na yule mzee amesema asitumie jina lake. Pengine labda ungependa wewe kutoa jina kwa mtoto wako wewe kama baba?
Mtoto jina na mimi bado haijao sawa sawa.
Sawa sawa kivipi? Kwa sababu wewe unaamini unasema kwamba wewe ndo baba mzazi.
Kwa jina naweza nikatoa jina langu. Lakini siwezi kutoa jina hivi sasa baada ya kuonana naye na kupima sawa sawa na kujua kama mimi kweli baba yake. Nitatoa jina.
Kwa mfano ikitokea DNA yenu ikaenda vizuri kwamba wewe ndo baba yake Nasibu, utapenda aitwe mwanao jina gani kama lile? Kwa sababu mzee anasema hata lile jina la Nasibu sio jina lake.
Unajua mimi kwa baba zangu walikuwa baba yangu mdogo Abdalla Nzuruni Kasimba. Hili jina la Simba amepatia kabisa. Niona amepatia jina la ndani kabisa. Hilo jina la ndani kabisa.
Jina la Simba lipo kwenye ukoo wako.
Yupo Simba, Kasimba yupo. Yupo.
Kwa hiyo ungependa aitwe jina gani sasa kama mkikutana kama mtoto wako?
Nipenda aitwe hilo Simba. Kasimba, Kasimba.
Sio Kasimba, yani jina la ukoo wako linaitwa Kasimba.
Kasimba. Sio Simba, Kasimba.
Ile Simba si ni AKA tu alijipa.
Kasimba. Apewe jina la Kasimba. Ile jina la ndani la familia kabisa.
Familia yangu mimi.
Kwa hiyo kwa sababu mzee Abduli ameshasema kwamba Naseeb asitumie jina lake, sababu jina la Naseeb alipewa na
Jina mimi nimetoa la Simba. Kweli kabisa, la Kasimba.
kuna kitu natamani kufahamu. Yaani kwa sababu lile jina ambalo anatumia sasa hivi limeshakanseliwa. Sasa wewe kama baba ambaye sasa hivi unasema wewe ndiye baba mzazi, katokea mkapima vinasaba, ukagundulika wewe ndiye baba yake mzazi. Leo mkakutana naye. Sasa ukatakiwa afute lile jina umpe jina lako. Utataka aitwe nani sasa?
Jina yenyewe alipata ni la ukoo la Simba, la Kasimba. Sina lingine jina zaidi ya Kasimba. Kasimba Makame. Jina Kasimba ndio jina. Hapana Simba, Kasimba. Baba alikuwa anaitwa Baba Kasimba, alikuwa ndio ilikuwa jina lake.
Mwanzoni kipindi tunazungumza ulituambia kwamba alikuwa akiitwa Dunia. Ni jina ambalo ulilitoa wewe hilo la Dunia?
Ndio mama yake alimpa mtoto wake.
La Dunia. Kwa hiyo kumbe kabla hajaitwa Naseeb, huyu Diamond ambaye tunamfahamu alikuwa akiitwa Dunia.
Kwa kitu dunia.
Unadhani sababu gani ilipelekea akatoka kwenye Dunia mpaka kwenda kwenye Naseeb? Umewahi kulifuatilia hili?
Pale kwenye Naseeb alipata kutoka kwenye dunia akapewa Diamond.
Wewe jina la Naseeb ulitambui?
Silitambua.
Kwa hiyo wewe umtambui mtoto wako kama anaitwa Naseeb?
Mpaka hivi sitambua.
Wewe unajua mtoto wako anaitwa nani?
Nilikuwa najua ni msanii tu. Kwanza nilifurahia sana niliposikia inaitwa Simba, nikafurahia sana, nikajua kama hii jina la ndani la Kasimba.
Siku ya kwanza ulipomtazama mtoto wako kwenye TV kwamba huyu ndo mtoto wangu Naseeb amekuwa msanii, ulijisikiaje na ilikuwaje? Tunatamani kufahamu ilivyokuwa.
Mimi niliposikia kama ni msanii nilifurahia tu. Labda nikasema tu baada ya kuonana naye inshallah nitampa usia wa kwamba au Muislamu kabisa wa kweli na achana mambo ya usanii.
Siku ya kwanza unamtazama ile kwenye TV, natamani kujua ilikuwaje. Yaani ulivyomtazama huyu ndo mtoto wangu au yaani ulijua, yaani ilikuwaje yani?
Na siku mtazama na kujua kama ni mtoto wangu. Nijua mambo ya usanii ni mambo ya kawaida. Mtoto akishakuwa anafanya anachokitaka. Nifurahia tu, nikashukuru, nikamwombea dua. Mpaka sasa nikamwombea dua, lakini tu kitu kinanificha kitu kimoja, hana mke. Hana mke. Na baada ya kuwa hana mke, mimi nilimwombea dua. Siku nilifika Kigoma kumuuliza, akaniambia yuko na mimba kubwa na mama yake mgonjwa sana. Na nikamwombea dua kwamba awe salama na inshallah na Mwenyezi Mungu ampe hali nzuri na afikie kuwa vizuri na yuko vizuri. Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Hana mke lakini ana watoto. Umewahi kujua kama mtoto wako ana watoto, una wajukuu wengine?
Ana watoto, najua hivyo, nafahamu. Ana watoto. Na mwingine yuko Bujumbura, nilisikia Bujumbura yuko na mtoto, nikamfuatilia lakini sikuwahi kumuona.
Uliwahi kusikia kwamba mtoto wako ana mtoto Bujumbura?
Ana watoto wa mapacha, nasikia hivyo. Lakini sijawaona mpaka sasa.
Ni nani ambaye alikwambia kwamba una wajukuu wako Bujumbura?
Nilisikia tu vumo tu kwa kahawa tu kwamba ana watoto hapa Bujumbura. Na mimi nikafuatilia lakini sijawaona
Taarifa hizo ulizipata huko huko Bujumbura?
Bujumbura huko.
Kwa hiyo unataka kutuambia baba kwamba kule Bujumbura nzima wanajua wewe ndiye baba mzazi wa Naseeb?
Wanajua sana, wanajua sana. Watu wote Bujumbura wanajua kama yeye ni mtoto wangu. Na siku nilikuwa hospitali walikuja watu kibao kuja hospitali kunitizama. Kila huyu anaingia, huyu anaingia. Ikawa nikashtuka, nikauliza nini, mbona mnakuja kunitizama sana watu wengi? Eti tumesikia kwenye Radio Burundi, Radio Burundi inatangaza kwamba Makame ndio baba yake na Diamond yuko mgonjwa hospitali. Lamwe ndio baba yake. Kwa hiyo ndio tumekuja kukuona kama ni kweli, kama wewe upo hospitali. Hivyo tu ilifikia hivyo.
Aha.
Kwa hiyo kule wote wanatambua kwamba wewe ndio mzazi wa Naseeb.
Ndio wanatambua.
Mzazi wa dunia, kwa sababu umetuambia Naseeb humtambui. Tunatamani kufahamu, umetufahamisha kwamba kuna siku alikupigia video call mkawa kama mnataka kuongea, baadaye simu ikakatika. Alivyokupigia ilikuwaje yani?
Alivyonipigia tu nilitizama tu nikaiona, na yeye jinsi ananichunguza, nikajua ananichunguza kunitizama kama ni kweli ni baba yangu. Nafikiri nilipata uhakika hapo kama ni mimi. Ndio maana amewatuma nyinyi kuja kunitizama na kunichunguza kujua namna gani nifanye nini. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha mimi na yeye tu, tutakutana, hamna tatizo. Inshallah.
Ile siku baada ya wewe kuongea naye, ile alivyokuwa anakutazama, ilikuwaje baada ya pale?
Hapa kwa kitu tena.
Baada ya pale hukurudi kumpigia, hukumtafuta?
Sikumtafuta wala nimtafuta, piga simu inaingia inakata.
Ulijisikiaje baada ya mtoto wako kukupigia hiyo siku kwa mara ya kwanza, na ni mtu ambaye umekuwa ukitamani muda mrefu kuweza kumuona?
Nifurahi sana, nifurahi sana. Na mpaka sasa nafurahi tu. Na mpaka sasa nina imani kama nitaonana naye, tutazungumza na mambo yatakuwa mazuri, ni vizuri zaidi. Sio kusema kuti anisaidie au anifanye, shida tu ya mimi na yeye tuonane naye, anijue kama mimi baba yangu huyu, na mimi nimjue kama huyu ni mtoto wangu. Basi ama mengine ya kusaidiana dada, usipate wasiwasi hata moja.
Unajitosheleza, yani ni kama huhitaji msaada hivyo.
Sio kujitosheleza, mwenye kujitosheleza ni Mwenyezi Mungu. Mimi mtu wa kusaidiwa ni kawaida.
Kikubwa ambacho unahitaji kutoka kwa mtoto wako.
Naona kama panataka papate simenti, panataka pate lipo, itengenezwe vizuri. Nyumba itengenezwe vizuri. Msaada huo ni lazima utakuweko. Baada kuonana na kujua yeye ni baba, ni mimi, yeye ni mtoto wangu na mimi ni baba yake.
Lakini kikubwa ni wewe na yeye kuonana.
Basi na bila shaka damu ni kali sana. Tukionana mimi na yeye atasikia msisimuko mwilini ya kwamba wewe ni baba yangu. Bila shaka.
Baba ambaye jamii ilikuwa ikimfahamu kama ni baba wa Diamond ambaye ni Mzee Abduli amesema yeye hayupo tayari kupima DNA. Kwa upande wako iko vipi? Upo tayari kupima?
Mimi niko tayari. Niko tayari kupima kila kitu. Kwanza kupima yeye mwenyewe akiniona tu, akinichunguza sema huyu ni baba yangu tu.
Unadhani kwamba hakuna haja ya DNA ile kama yenyewe DNA ya macho inatosha?
Ni vizuri sana, ni vizuri zaidi, tutapima, hakuna wasiwasi.